Yes, bwana, big shout out sana kwa Edo fundi pikipiki kutoka mitaa NBC ambaye amenifikisha katika kiwanja cha King G ambapo today ni tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Tulikuwa tunaisubiria sana siku ya leo kwa sababu ni dabi ya Kariakoo pale Mkapa hapatoshi, lakini sisi pia hapa kwetu hapatoshi, King G Bar and Lounge ambapo today watu wamejaa sana ndani kwa ajili ya kushuhudia dabi ya Kariakoo ambayo inaendelea hapa ndani. Ngoja tu nikukumbushe kwamba King G Bar and Lounge inapatikana katika mkoa wa Rukwa katika wilaya ya Sumbawanga ambapo watu wengi wanapenda sana kuja kutuliza akili zao hapa, kwa maana ukikuwa na mechi mtu anafika hapa kwa ajili ya kuwatazama big screen ikiwepo ukutani pale mechi ambayo inaendelea. Lakini leo ni dabi ya Kariakoo tarehe 15 na mimi nimefika hapa kuja kutazama dabi inaendaje. Lakini pia nimeona niwashe kipaza changu kwa ajili ya kuongea na wawili watatu mashabiki wa pande zote mbili, nazungumzia Yanga ama Simba, yoyote ambaye nitampata, lakini azungumzie mechi ya leo ameionaje. Yes, niko hapa na mechi bado dakika chache tu zikamilike pale uwanjani, nazungumzia Mkapa, na huku kwetu pia tuko live kabisa, usio bana. Sasa nataka nizungumze na baadhi ya mashabiki ambao wako hapa ndani ya wilaya Sumbawanga. King G Bar and Lounge ndo kiwanja ambacho nimestika hapa kwa ajili ya kutazama kila ambacho kinaendelea. Lakini wakumbushe King G Bar and Lounge inapatikana two ways, karibia kabisa na roundabout ya kuelekea mkoani pale. Ukiulizia Ufalmeni basi unakuwa umefika kabisa. Nipige story na mashabiki nisiwe mwingi sana wa maneno, alafu baadaye baadaye nakuja kuambia nini ambacho kitakuwa kinajiri. Lakini niwakumbushe pia kwamba siku ya Ijumaa tutakuwepo hapa pia kwa ajili ya mambo fulani fulani. Sasa wewe cha kufanya, endelea kusubscribe, kulike na kucomment kupitia kurasa zote za TikTok, Instagram pale YouTube tunafahamika kama Ushuani Media, utakuwa unapata update. Kuna mambo mazuri sana yanakuja kupitia kiwanja cha King G Bar and Lounge. Mimi naitwa DJ Mwasa, nyuma ya kamera naitwa Skur. Skulumbwe boy. Yeah. Mechi imeshaisha lakini Yanga wanaongoza goli moja, kwa maana wameshinda goli moja, na mpaka sasa hivi mashabiki wa timu zote mbili ndo wanatoka uwanjani. Baadhi ya mashabiki wa Simba walianza kutoka na pengine wa Yanga pia walianza kutoka kutokana pengine na majukumu ya nyumbani na nini, lakini ndo muda wa kupiga story na wawili watatu kutokea maeneo haya ambapo nataka nipige nao story tuzungumzie kuhusiana na mechi ya leo. Lakini ushindi ulikuwaje wao leo ndo wataniambia wa upande wa Yanga, lakini ndugu zangu wa Simba pia wataniambia kwamba wao wameonaje mechi ya leo. Tuongee basi mmoja tuongee. Shwari mzee.
Mimi shwari.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Dismas Lucian Mwandilawa.
Nakubali sana. Hamna haja ya kuuliza timu gani, nimeona uzi. Hongereni pia na ushindi.
Mimi nina masikitiko sana.
Unasikitika baada ya kufurahia brother?
Hawa ni ndugu zetu kabisa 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 kabisa.
Ni mara ngapi?
Yaani ni mara ya sita. Kwa hiyo hichi kitendo mimi sijakipenda.
Unawaambiaje sasa?
Nilikuwa naomba tuachie msimu huu, lakini naona vijana wamefanya tofauti na tulivyopanga.
Ndio.
Tumechukua tena. Lakini nimeumia, lakini nitafanyaje? Ndio hivyo hivyo.
Basi tuachie.
Unyama ni mwingi, unyama ni mwingi kama kawa. Yanga tumewapiga mara ya sita, watoto wadogo walali na hela kudadeki.
Mara sita.
Unyama ni mwingi, au sio?
Unawaambiaje ndugu zetu?
Waende wakasome shule, bado wako vidudu.
Unaona wewe ni kawaida au ni ushindi kawaida?
Sisi tulishazoea kushinda. Wenzetu wangeshinda leo wangeshangaa sana. Yangekuwa ni mambo ya ajabu, na sisi hatuwezi kukubali mambo ya ajabu yatokee duniani. Umeelewa?
Kwanza kwa ligi unadhani mwishoni itakuwaje? Ni tunaondoka na kombe au?
Yaani kwa kifupi ni kwamba sisi hatuna mpinzani. Yaani kombe hili tumechukua peupe. Manara alishasema kwamba hivi, labda mwingine ambaye anaweza kaja akatokea bingwa kuanzia 2030, miaka hii mitano hakuna mtu anaweza kuchukua hili nini? Hili kombe, hili ni kombe la Yanga.
Ili kombe. Haya bana, hongera sana Gofa.
Nimemaliza, au sio? Asante omba.
Ni mmoja kati ya mashabiki wa Yanga pia, lakini nataka nipate wa Simba pia. Oya, wa Simba wapo leo. Njoo brother, njoo. Shwari.
Sana inakuwaje?
Kama kawa.
Mambo ni bie.
Unaitwa nani? Ni shabiki wa timu gani?
Kennedy Rashidi hapa.
Ni shabiki wa timu gani?
Ni mshabiki wa Simba.
Pengine unazungumziaje? Tumeona Yanga wao wameibuka na goli moja, lakini mechi tuliona pia mara ya kwanza tumeona Simba pia wamekosa magoli mengi. Hebu zungumzia mechi ya leo pengine.
Ni kweli. Huu ni mchezo. Mchezo unahitaji hasira. Kwa hiyo kama huu ni mchezo, leo ameshinda Yanga, kesho tutashinda sisi.
Okay.
Tuna imani tulipopambana pametosha.
Au sio?
Kwa hiyo sisi bado tunawapongeza Simba Wamejitahidi na si bado tutaendelea kuwa kama mashabiki waliokuwa bora. Kwa one day yes tutafanikisha tu tunachokihitaji.
Nakubali, nakubali sana.
Kwa ni hivyo sana.
E bana, bado niko King G Bar and Lounge hapa ambapo napiga story na wanangu kuhusiana na mechi ya leo. Nazungumzia dabi ambapo ndugu zetu wa Yanga wameondoka na ushindi wa goli 1 na mashabiki napiga nao story mbili tatu, lakini wao wengi wao wana furaha wa Yanga, wanasema wamechoka na ushindi, wawaachie angalau kidogo, lakini hao ni maneno tu ya mashabiki. Mimi bwana sina la ziada kutokea King G Bar and Lounge ambapo nilikuwa napiga story na wanangu kuhusiana na mechi ya leo. Tunakutana kila siku hapa King G kwa ajili ya kustay, kuchukua mazingira mazuri kabisa kwa ajili ya kutazama mechi zote ambazo zinakuwa zinachezwa. Kwanza ligi ndio inaanza na sisi tumeanza. Tutakuwa tunakuwepo hapa King G ili kukuletea habari zote ambazo zina trendi ndani ya kiwanja. Ndio tumeanza, lakini nawakumbusha tu kwamba usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Sisi ni Ushuani Media. Bye bye.